Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Ijapokuwa nimepitia changamoto, majaribu sana, lakini nashukuru Mungu kwa kuniokoa, nashukuru Mungu kwa kunisaidia na kunitoa katika jangwa. Yes. Nashukuru wale wote ambao walisimama nami wakati wa majaribu. Nashukuru wachungaji pamoja na watumishi tu wa Mungu wote waliosimama nami, wakanitia moyo kwa neno, wakaniombea, wakanishauri. Sifa, utukufu na heshima vimrudie Mungu aliye hai kwa kunisimamishia watu ambao walikuwa na mimi wakati wa kipindi cha majaribu na kipindi napitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe ni mgeni katika hii channel, karibu sana. Utajifundisha mambo mengi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu anakitumia kuleta ujumbe wake hapa. Na kama wewe umezoea kuja kuangalia video na unanisupport, hakika Mungu akubariki sana. So wacha Mungu akakamate kinywa changu akanitumia kwa utukufu wake. Nilikuwa niongelelee about wana wa Mungu ama watu waliookoka kutumia dating apps. Dating apps ni apps ambazo ni apps ama mitandao ambayo watu huingia huko, mwanaume ama mwanamke anaingia huko kwa lengo maalum la kupata mchumba, yes, mke au mume. Ningependa tu kusema kuwa hizi apps hazifai kwa Mkristo uliyeokoka. Ya kwanza, inakuingiza katika mambo machafu. Unaweza tumiwa na mtu pale pornografia ikakuchafua nafsi pamoja na mwili wako, ikakunajisi akili zako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni kuwa hizi dating apps zinakutoa kwa Mungu, maana mapepo yanayotawala pale ni mapepo ya ajabu na hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. So shetani siku zote huja kuiba, kuharibu na kuua. So anatumia hiyo njia ya kukuingiza katika dating apps ama mitandao ya mahusiano ili uchukue nafasi yako nyingi ama wakati wako mwingi unashughulika na hao watu wa huko, kuliko kuwa unasoma neno la Mungu, unaomba kwa Mungu akupe mchumba ambaye utakaye tukaa naye. Neno linasema mke mwema anatoka kwa Bwana, vivyo hivyo mume mwema anatoka kwa Bwana. Tuombe sana wapendwa. Kama wewe ni mwanadada ambaye unataka mume, omba Mungu atakupa mume. Kama wewe ni mwanamume ambaye unataka mke, jinsi nilivyosema, neno linasema mke mwema anatoka kwa Bwana na apataye mke amepata kitu chema. So omba Mungu sana akupe mke. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbililie dating apps. Dating apps mimi nime experience kabisa, na Roho Mtakatifu alianza kuniongelesha from there. Ya madhara ya huko ni mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka kupata mchumba ama kupata mwanamke ama mwanaume ambaye unaweza kaa na yeye, omba sana. Hata chukua siku 21 za mfungo tu uongee na Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Baba yetu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Anasema katika neno, tuombe lolote na tutapewa, tubishe na mlango utafunguliwa, tutafute na tutaona. So unapotafuta hakika unaona. Mungu hawezi kukunyima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mambo yote kupitia yeye Yesu Kristo wa Nazareti, atutiaye nguvu. So tuombe sana, tusije tukanajisi miili yetu kwa kuingia kwa hizi mitandao za mahusiano, halafu mwisho tukakuja kulaumu. Jinsi nilivyowaambia, wengi katika mitandao hiyo ni mapepo watu wako kwa misheni maalumu ya kuangusha watakatifu wa Mungu, ya kurudisha watakatifu wa Mungu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So kila tunachoamua kufanya, Tumuhusishe Roho Mtakatifu. Lakini nimesema mitandao ya kudeti ambayo ni dating apps katika lugha ya Kiingereza ni X na ni no kwa Wakristo. Usiingie huko kama una claim wewe ni Mkristo ambaye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama mko na maswali mengine mengi muulize, na kupitia kwangu mimi kama chombo, Roho Mtakatifu ataweza kuwajibu. Kuna maswali mengine mengi nimeulizwa, lakini nimejibu tu watu binafsi binafsi kwa inbox zao. Yes, lakini nitaweza pia kufanya video ambayo itaweza kuelimisha watu wengi ili watu waokoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom.